Usitumie fursa hii kwa kutaka kuendeleza ajenda zako za kibinafsi. Usitumie fursa hii kwa kutaka kuhujumu Waislamu. Usitumie fursa hii kwa kutaka pengine kujikuza kisiasa.
Umoja wa Wasomi wa Dini ya Kiislamu wa Pwani umewaonya baadhi ya watu wanaolenga kutumia dini kujiimarisha kwa malengo yao ya kibinafsi. Wakizungumza jijini Mombasa, viongozi hao wakiongozwa na Said Mabruk, mmoja wa waanzilishi wa kundi hilo, wamefichua uwepo wa baadhi ya Wakenya wanaotumia dini vibaya na kueleza kuwa zipo taasisi za kipekee zilizo na mamlaka ya kuzungumza kwa niaba ya Waislamu.
Imedhihirika na limetoka wazi ya kuwa hawa ni watu ambao wamejitokeza kwa sura ya kuwa ni wawakilishi, lakini wana malengo yao ya kibinafsi. Nafikiri ni muhimu sana tutambue ya kuwa hii ni dini, wala hii si biashara ya mtu binafsi. Na ukisema unazungumzia kwa niaba ya Waislamu, ni sharti uwe una tajriba na fursa na cheo cha kuweza kuzungumza masala yaliyofungamana na Waislamu. Kuna taasisi ambazo zimesajiliwa ndani ya hii nchi ambazo zina tajriba ya kuweza kujadili na kuendesha yale mambo ambayo yanahusiana na Waislamu wanaoishi Kenya.
Aidha, viongozi hao wameshinikiza serikali kushirikiana mara kwa mara na wadau wa Kiislamu pamoja na dini zingine ili kuhakikisha masuala yanayohusu dini yanaheshimiwa na kuendeshwa kwa hadhi inayostahiki.
We would like to encourage the government to continue with the same spirit of accountability and to do more frequent engagements with the Muslim scholars and religious institutions recognized by the government, as mentioned by the Minister for Defense, Mheshimiwa Aden Duale, so that matters concerning religion are respected and conducted in accordance with the dignity and respect they deserve.
Tuko tayari vile vile kusaidiana na serikali yetu na rais wetu kuzidi kuweka nidhamu ya kidini na heshima ya kidini.
Na ni haki ya mwanamke wa Kiislamu kuvaa hijab kwa kuwa ni heshima na ni jambo ambalo kwamba linatambulika katika ulimwengu mzima.
Kwa upande wao, wanawake wa umoja huo wameonyeshwa kuridhishwa na hatua ya serikali kusisitiza kuvaa hijab kwa wanawake wa Kiislamu.
Wearing hijab among Muslim women is an act of worship, and we thank the government of Kenya Kwanza for the positive gesture. It is our hope and wish that the government will continue to uphold and respect different religions within our borders to foster unity and prosperity among Kenyans.
Aidha, wanawake hao wamerai serikali kuidhinisha kuvaliwa kwa vazi hili katika maeneo ambayo haliruhusiwi humu nchini, wakisema kikatiba ni haki itakuwa inatendeka.
Twapendelea tena kwa mara nyingine kwamba vazi hili likubalike katika mashule ambao kwamba si mashule yetu up country mara nyingi ambazo kwamba hawavai hijab na hawaruhusiki vazi hili. Kwa hivyo twaomba vazi hili itakapofikia mwezi wa kwanza ikubalike kokote nchini kwa wasichana wetu wa shule na wasichana wetu wa college. Hata kuna baadhi za ofisi pia walikuwa wanapinga vazi kama hili. Kwa hivyo ni ombi letu kama kina mama.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Binti Shemawia.